Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, ninakusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo Bwana wetu. Ninachukua nafasi hii kukukaribisha sana katika kipindi chako kipendacho cha Jifunze Biblia. Ungana pamoja nami kujifunza namna ya kutafsiri Biblia, yaani Biblical Hermeneutics, na leo tutakwenda kuangazia maswali na majibu. Na leo tutaenda kuangazia swali linalosema, je, ni dalili zipi zinazoonyesha kwamba ndoa ya Mkristo inaanza kudhoofika kiroho, kihisia, kifamilia na inaweza kurekebishwaje mapema? Hilo ndio swali ambalo tutaenda kuliangalia siku hii ya leo. Na kabla tujaenda mbele zaidi, tujiweke mikononi mwa Bwana. Baba Mungu mwema, asante kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao umenipa na mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM. Ninaomba Bwana ukapate kutuhudumia katika majira haya, ili jina lako likapate kuendelea kutukuzwa hata katika ndoa zetu, ili Mungu tukapate kujua dalili hizi ambazo zinaweza kuonyesha kwamba tumeanza kudhoofika, ili tuzishughulikie mapema, ndoa ikapate kuendelea kuwa sehemu ya tulizo katika maisha ya wanandoa. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunaomba haya yote na kuamini. Amen. Karibu sana na tuweze kuungana kwa pamoja. Ninaitwa Mchungaji Richard Michael Mmasi, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Unyinga. Tuko hapa Singida, eneo linaitwa Mandewa Unyinga, na pia ni mhazina wa jimbo la Singida Kati hapa Singida. Na vile vile ninapatikana kwa mawasiliano unayoyaona hapo 0767684188. Email address ni richardmmasi@yahoo.com. Na katika social media unaweza kunipata katika Instagram, YouTube, TikTok kwa kuandika Mchungaji Richard Mmasi. Hapo utanipata na video mbalimbali za kimafundisho ambazo nimekwisha kuzipakia. Na kwenye TV yetu hii ya Sibuka, kipindi cha Jifunze Biblia kinapatikana siku ya Jumatatu kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni, na pia marudio ni siku ya Jumanne saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni. Hivyo ninakukaribisha sana uungane nami katika mafundisho haya mazuri na katika kipindi cha namna ya kutafsiri maandiko matakatifu, Biblical Hermeneutics, na maswali na majibu ambayo yanaendelea, maana tumeendelea kuwasiliana kupitia maswali yenu, basi nakuwa napata nafasi ya kuweza kuyatafakari kwa pamoja hapa katika kipindi hiki chetu pendwa. Na vile vile katika YouTube waweza kuandika TV Sibuka EAGT, na kama unavyoweza kuona kwamba kuna Instagram, kuna TikTok, unaandika tu TV Sibuka EAGT kama inavyoonekana katika TV yako hapo. Na tukijikumbusha kipindi kilichopita tuliangalia swali lililokuwa linasema kwamba je, ni makosa gani ya kawaida ambayo wachumba wengi hufanya na yanawezaje kuharibu ndoa yao ya baadaye ikiwa hayatashughulikiwa mapema. Yale makosa ya wachumba ambayo kama yakipuuzwa yanaweza kupelekea ndoa hata kuvunjika ama ndoa kutofikiwa, kwa sababu uchumba si ndoa. Kama makosa yakiendelea kufanyika katika uchumba alafu yasiposhughulikiwa, hiyo ndoa haifikiwi. Kwa hiyo tulifahamu ya kwamba wengi huingia kwenye uchumba bila kusudi la kweli la ndoa. Hili ni kosa ambalo linaweza likasababisha ndoa isiweze kufikiwa. Kwa hiyo lazima kama ni vijana wanapaswa kuingia kwenye ndoa wakiwa wana nia thabiti kwamba wana mpango wa kwenda kwenye ndoa, sio kukaa kwenye uchumba. Uchumba sio maisha. Uchumba ni kipindi cha mpito kuelekea kwenye ndoa. Lakini pia sababu nyingine ni wengine huficha ukweli muhimu na kuigiza tabia.
Kwamba mtu anaingia kwenye uchumba anaigiza kabisa, anajionyesha kwamba yeye ni mwema sana, yeye hana tabia fulani fulani, na hiyo ni ili aweze kumpata yule mchumba wake, ili aweze kukubaliwa. Mwingine anaweza akajifanya kwamba ana fedha, ni mtu tajiri, na wakati si hivyo. Hata akazima magari ya watu wengine kwa ajili ya kwenda kwa mchumba wake, au akaazima nguo za kwenda kwa mchumba wake, jambo ambalo sio uhalisia. Kwa hiyo hiyo inaweza ikasababisha hiyo tabia ikijulikana, hata ndoa isiweze kufikiwa. Jambo jingine ni pale ambapo wachumba wapo wanavuka mipaka ya kihisia na kimwili mapema. Yaani hapo wanapovuka mipaka ya kihisia, wanapotamaniana na kufikia hata hali ya kufanya tendo la ndoa katika kipindi cha uchumba, hiyo inadhoofisha kabisa uwezekano wa ndoa hiyo kufanyika. Mwingine anasema kwamba kama unanipenda nikubalie. Huu ni mtego na haifai kabisa kushindwa. Lazima utunze utakatifu katika kipindi chote cha uchumba mpaka mtakapooana. Na mwenye jukumu hili kubwa kabisa pamoja ni kijana wa kiume, lakini kijana wa kike ana nafasi kubwa sana ya kutunza hii hali ya utakatifu, hasa katika hisia, ili isivuke mipaka. Hili ni jambo la muhimu sana. Lakini pia wengine hupuuza tabia mbaya kwa kisingizio cha upendo, kwamba mtu anakuwa na tabia mbaya, lakini kwa sababu huyu mwenzake anampenda sana, anapuuza zile tabia. Hilo jambo likiendelea sana linaweza likasababisha ndoa kutokuwepo. Lakini jambo la mwisho tuliloliangalia katika kipindi kilichopita ni kwamba wanadharau maandalizi ya maisha halisi ya ndoa, kwamba pale ambapo wachumba hawa hawajiandai kikamilifu kwenye maisha yao ya ndoa ya baadaye. Kama ikiwa hawajiandai kikamilifu, uwezekano wa hiyo ndoa unaweza ukapotea, kwa sababu ndoa inahitaji maandalizi, na maandalizi yapo thabiti kabisa katika uchumba. Kama ikiwa mtu haangalii kabisa hilo, haangalii namna njema ya kuweza kujipanga kuishi ndani ya ndoa, anaweza akaleta shida kwa mwenziwe, na mwenziwe akaona kwamba huyu mtu hayuko serious kimaisha, kwa hiyo hafai kuwa mwenzi wangu wa maisha. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima tuiangazie kwa muhimu kabisa. Kwa hiyo makosa ya uchumba yasiposhughulikiwa mapema huingia ndani ya ndoa kama mizizi ya migogoro, maumivu na kuvunjika kwa uaminifu. Kama haya yakifanyika yasiposhughulikiwa, kumbuka kwamba kila kosa ambalo lipo katika uchumba, hata kama linaonekana kwa udogo, kama lisiposhughulikiwa kikamilifu, linaweza likaleta maumivu, uchungu, shida katika ndoa. Kwa hiyo lazima kila chembe chembe ambayo inajionyesha katika uchumba ishughulikiwe kikamilifu ili ndoa iweze kuwa ya amani na ya baraka. Kwa hiyo ni muhimu kutambua mapema yale yanayoweza kuharibu ndoa kabla hayajawa sehemu ya maisha ya wanandoa. Kumbuka ya kwamba ni vizuri sana yafanyiwe kazi. Na wewe mchumba ambaye unajua kabisa hili jambo hapa liko lina shida fulani, halijashughulikiwa na ungependa kwamba lishughulikiwe, kama likishughulikiwa kikamilifu na wewe ukaliona kwamba limekaa sawa, wewe unaweza kuendelea na hiyo ndoa. Lakini kama halijakaa sawa, lazima uhakikishe kwamba linakaa sawa kabla ya mkataba wa kudumu. Jua kwamba ndoa ni mkataba wa kudumu. Kama usiposhughulikia jambo katika kipindi ambacho una uwezo wa kuikataa hiyo ndoa au kuikubali, basi ukiisha ingia katika hiyo ndoa hapatakuwa tena na uwezekano mwingine. Kwa hiyo hili ndio somo letu la kipindi cha wiki iliyopita na tuliliangazia hili. Kwa hiyo tumeona makosa ya uchumba, Leo tunaangalia dalili za ndoa kudhoofika na suluhisho lake. Sasa hapa ndoa imekwisha kuanza. Sasa tunaenda kuangalia dalili. Waswahili wanasema ya kwamba dalili ya mvua ni mawingu, kwamba kuna dalili, ishara, alama ambazo unaweza ukiziona unajua kabisa kuna kudhoofika, kuna kudhoofika. Kama ilivyokuwa kwa mtu akiwa amejikunyata, akiwa hana tabasamu, hana furaha, akiwa anatembea kwa unyonge, unajua kabisa huyu mtu ana tatizo. Huyu mtu pengine anaumwa, anapaswa apelekwe hospitali ili aweze kuangaliwa kwamba shida yake ni nini. Kwa hiyo hata kwenye kudhoofika kwenye ndoa zipo dalili, na hizi dalili ndizo tutakazokwenda kuziangalia. Ndoa nyingi hazivunjiki ghafla, huanza kudhoofika taratibu. Huu ni ukweli kabisa. Hakuna ndoa ambayo inavunjika kwa ghafla. Mambo huanza mapema, yakadumu hata kwa miaka 2, 3, 5, wengine hata 10. Wakivumilia tu hali mbaya na dalili mbaya ambazo zinajitokeza kwa kudhania kwamba zitakwenda kuisha au hayo mambo yatakwisha. Kwa hiyo sasa ndoa haivunjiki kwa ghafla. Ni kitu ambacho kinakuwa ni kwa muda mrefu, na hicho kitu lazima kiweze kuangaziwa na kushughulikiwa mapema. Dalili zikionekana mapema, ndoa inaweza kurekebishwa mapema. Kwa hiyo kama tukizingatia dalili hizi za kudhoofika kwa ndoa na tukazifanyia kazi, tunaweza tukainusuru ndoa yetu. Kwa hiyo penzi mtazamaji, leo hii tutaenda kuangalia swali linalouliza, je, ni dalili zipi zinazoonyesha kwamba ndoa ya Mkristo inaanza kudhoofika kiroho, kihisia au kifamilia, na inaweza kurekebishwaje mapema? Kwa hiyo sasa tutaenda kuangalia ni dalili zipi zinazoonyesha kwamba ndoa ya Mkristo imeshaanza kudhoofika kihisia. Hisia ni ile miguso, vile mnavyosogeleana, vile mnavyotazamana, vile mnavyokuwa karibu, intimacy, vile ambavyo mnaweza kuwa karibu sana. Hiyo ndio kihisia, au vile ambavyo unachukulia jambo analolisema mwenzio. Hiyo ni masuala ya kihisia, mguso ule wa kimwili, kingozi, kimacho, kinamna hiyo. Hiyo sasa kama kuna kudhoofika hapo kihisia, ni dalili zipi? Leo tutaenda kuangalia hizo dalili 5 na suluhisho lake la kuweza kutatua mapema, ili kabla mambo hayajaharibika tuwe tumeshayarekebisha kwa uweza wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia kifamilia, wakati mwingine familia haiko sawa. Mnapokuwa katika ule umoja wenu, maana yupo baba, yuko mama, wako watoto. Kama ndio imeanza kudhoofika kifamilia, hapo lazima tuweze kufahamu. Lakini pia kiroho, pengine masuala ya ibada, masuala ya maombi ya nyumbani, masuala ya kujali, kuenenda sawasawa na vile ambavyo Bwana anatutaka tuenende. Hayo ndio masuala ya kiroho. Kama yameanza kudhoofika, zipo dalili, na naomba usiondoke kwenye kiti chako kuanzia mwanzo huu mpaka mwisho wake. Hapo ndipo sasa tunaweza kwenda kuangalia vile vitu ambavyo vinaweza vikatupelekea kutambua hizi dalili ama hizi ishara ambazo zitatuwezesha kushughulikia mapema na ndoa yetu ikapate kubaki kuwa salama. Wale walionipigia simu, walionitumia ujumbe, ninajua watakuwa wanafuatilia somo hili vizuri, na hili somo ni uponyaji kwa wanandoa, ni uponyaji kwa wanandoa. Hivyo endelea kuwa pamoja nami. Wanandoa wengi huanza vizuri, lakini ndoa huanza kudhoofika taratibu katikati ya changamoto za maisha. Kuna wakati mambo yanaanza kwa moto moto sana, kwa upendo wa dhati, kwa bashasha, kwa namna ambayo kila mmoja anamfurahia mwenzake. Na hiyo ni muda mfupi tu baada ya kufunga ndoa, baada ya kubariki ndoa, baada ya kuja pamoja katika nyumba, ule mwanzo huwa ni mzuri. Kwa hiyo wengi huanza vizuri, lakini kudhoofika taratibu katikati ya changamoto za maisha. Yaani maisha yanavyoanza ndivyo kuna kudhoofika. Hatari kubwa si tatizo kuanza, bali ni dalili zake kuonekana na kupuuzwa. Kwamba kubadilika kimaisha ama hatari hizo zinatokeza si mbaya, lakini mbaya zaidi kuliko zote ambalo natakiwa tulishughulikie siku hii ya leo ni pale ambapo ziko dalili zinazoonyesha wazi kabisa kwamba hapa kuna kudhoofika kwa ndoa, lakini hizo dalili zinapuuzwa, zinaonekana kwamba si kitu cha kuweza kufanyia kazi. Na hapa ndipo ninapotaka nikueleze pendwa mtazamaji kwamba katika maisha ya ndoa lazima kuweza kujua hivi vitu na kuweza kuvifanyia kazi mara moja kabla havijawa serious. Kumbuka hata kwenye barabara hizi, barabara tunazosafiria hizi za lami, kashimo kanaweza kakaonekana kadogo, Magari yanakakanyaga kale kashimo kadogo. Kama kale kashimo kasipozibwa, whether barabara ni ya TANROADS au TARURA, kama kasipozibwa kale kashimo kanapanuka, kanakuwa lishimo likubwa, mwishoni hadi barabara inakatika, inakata mawasiliano. Kwa hiyo kama kitu kisiposhughulikiwa kwa udogo wake, dalili inaonekana hii ni hatari katika maisha ya ndoa, alafu unaipuuza, ujue kwamba litakuja kuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ni kuase sana. Tunapoelekea kuangalia dalili hizi tano, nitaomba sana kama kuna dalili ama ishara ambayo umeanza kuiona kwenye ndoa yako, anza kuishughulikia mapema. Kumbuka ya kwamba ni hatari sana kuacha kitu kinachojitokeza kwa udogo alafu kikakua. Mtu anatoka kazini saa 9 alafu mpaka kufikia saa 10 anakuwa amekwisha kurudi nyumbani. Saa 11 yuko nyumbani, lakini anaanza kuchelewa anakuja saa 12. Anaanza kuchelewa anakuja saa 1. Anaanza kuchelewa anakuja saa 2, saa 3 ya usiku. Na wewe umenyamaza kimya. Kesho kutwa atakuja siku ya pili yake. Yaani kwa maana ya kusema ya kwamba amelala huko huko alikokuwa anaenda. Kwa hiyo kama akija saa 12, unaona leo ilikuwaje? Jambo hili yani mkaanza kulishughulikia likakaa vizuri, utakuta kwamba unamrejesha kwenye saa 10 yake ama saa 11 yake aliyokuwa anakuja nyumbani kwa utaratibu. Na kama hajafika anakuwa anatoa sababu kabisa, inaeleweka kabisa, leo yuko kwenye vikao fulani, pengine ni vya kijamii ama vya kiofisi, na hayo mambo yanakuwa yanaenda namna hiyo. Kwa hiyo si kupuuza mambo, hakikisha kwamba kila jambo unalichukulia kwa serious ili liweze kuleta afya katika maisha ya wanandoa. Naomba sasa tuende moja kwa moja kuangazia dalili 5 za ndoa ya Kikristo kuanza kudhoofika na namna ya kuirekebisha mapema. Dalili 5 za ndoa ya Mkristo kuanza kudhoofika inaonyesha dalili gani? Dalili ya kwanza, maombi ya pamoja na ukaribu wa kiroho vinapoanza kupungua. Maombi ya pamoja na ukaribu wa kiroho vinapoanza kupungua. Maombi ya pamoja ni pamoja na maombi ya kifamilia. Jioni kabla ya kulala mnafanya maombi ya kifamilia ya pamoja. Lakini pia kabla ya kutoka hapo nyumbani, mnapaswa muwe na maombi ya pamoja. Kama hayo maombi hayapo, basi ujue kwamba kuna kudhoofika. Na wakati mwingine hata kabla ya kuanza kazi, Lazima kuomba kwa pamoja. Kabla ya kula lazima kuomba kwa pamoja. Kabla ya kusafiri lazima kuomba kwa pamoja. Maombi ya kabla ya kitu chochote. Haya ni maombi ya lazima kwa kila Mkristo na kwa kila familia. Kwa hiyo sasa haya yanapoanza kupungua, ujue kwamba kuna dalili mbaya. Lakini vile vile ukaribu wa kiroho, mko karibu kiasi gani? Kwa maana ya kusema ya kwamba mna maombi ya pamoja, na mara ya mwisho mlifanya maombi ya pamoja lini? Kwamba ukasema kwamba mke wangu, naomba sasa tufanye hata maombi ya wiki masaa 12 kwa ajili ya kuombea familia yetu, tuombea ndoa yetu, kwa ajili ya kuombea watoto wetu. Kama hayo hayapo ama hayajafanyika muda mrefu, ni dalili mbaya. Hiyo ni dalili mbaya, na ni lazima kuanza kutafuta namna ya kuishughulikia mapema. Lakini vile vile kama ikiwa mlikuwa mnaenda kanisani pamoja, lazima hilo jambo uendelee kuliangalizia, kwa sababu hii hapa ni evaluation, ni tathmini unayotakiwa kuifanya kwenye ndoa yako, kwamba tulikuwa tunaondoka pamoja, mguu wangu mguu wake, kuelekea kanisani, na tena mama alikuwa anabeba Biblia ya baba. Wakifika kanisani, baba akishakaa kwenye kiti, yumkini mtoto anatumwa au mama anaipeleka ile Biblia, anamkabidhi baba. Hiyo ikoje? Ushirikiano huo au ukaribu huo wa kiroho upoje? Kwa hiyo sasa haya ni mambo ambayo yanaweza kukuonyesha kwamba jambo lenu liko sawa ama haliko sawa, na hii ni dalili ya kuangazia sana. Kwa hiyo maombi ya pamoja yanapopungua, moyo wa ndoa huanza kukauka. Kama maombi ya pamoja hayapo, hamna maombi ya baba na mama, kwa sababu mnaweza mkawa mna ya familia, lakini pia na yale ya baba na mama ya dhati kabisa, ya kuibeba hiyo familia, ya kuibeba hiyo ndoa, ya kubeba kazi zenu, ya kubeba mipango yenu ya maendeleo mlionayo, ya kuwavusha kwenye mapito yenu kama familia. Hayo ni lazima yawepo, na hiyo ndio kusema ya kwamba ukaribu wa kiroho. Lakini mambo ya Mungu yanapobaki ya kanisani tu, nyumba huanza kupoteza uzima wa ndani. Yaani mambo ya Mungu mnayafanyiaga kanisani peke yake, mkirudi mnaishi kama wapagani wengine, kwamba hamna kumkumbuka Mungu, hamna kukumbuka kwamba sisi ni Wakristo, hamna kukumbuka hata yale mahubiri ama mafundisho yaliyofanyika kule kanisani. Kanisani inakuwa ni kama vile kipande cha maisha kingine tofauti na familia. Hii ni dalili ya hatari, dalili ya hatari kabisa, na ni lazima ishughulikiwe. Kwamba ujue ibada njema, mwimbaji mmoja aliimba, ibada njema inaanzia nyumbani, na kama ibada ikishaanzia nyumbani, kule kanisani ni kukamilisha. Sisi tunaishi zaidi sana kwenye familia kuliko kanisani. Kwa hiyo kitenga kwamba kanisa likawa ni sehemu peke yake ambayo yenyewe, yani hapo ndio unaweza kuonyesha hali yako ya kiroho, na huku nyumbani, huku kazini, huku mtaani hauwezi kufanya jambo lolote la kiroho ambalo umelipata pale kanisani, basi ujue hali ya hiyo ndoa sio njema, dalili yake ni mbaya. Ishara hiyo inaonyesha wazi kabisa ndoa hiyo imedhoofika, ni dhaifu. Naomba tuangalie waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa hiyo akili ya waume, akili yetu sisi wanaume inatoka kwa Bwana, kwa kusoma Biblia vizuri, kwa kujifunza mafundisho kama haya, Kwa kuzingatia kituo cha mafunzo kama Sibuka TV sana, kupata mafundisho ya wazee. Wapo maaskofu wetu, askofu wetu mkuu pamoja na ofisi yake, wanatufundisha kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, masomo mazuri kabisa. Lazima mwanaume uweze kuyakamata haya, kwa sababu huwezi kusema unatumia akili alafu Mungu hajakujaza hayo maarifa. Hekima ya kweli inatoka kwa Bwana, nayo iko katika neno lake la uzima, ipo katika mafundisho ya kiroho. Hayo ndio yatakayokusaidia wewe kuishi na mwenzio. Kwa hiyo kuwa katika hali ya kiroho, maombi ya pamoja, ukaribu wa kiroho, hayo ndio kuwa na akili na hekima. Kwa hiyo lazima tuwe nayo ili tuweze kuendesha ndoa zetu vizuri. Na ni namna gani unavyoweza kurekebisha dalili hii iliyojitokeza kwa namna hii? Kwanza, rudisheni maombi ya pamoja, hata ya muda mfupi, lakini yawe ya kweli. Fanyeni maombi hata kama ni ya muda mfupi, lakini fanyeni kwa pamoja, na hayo maombi yawe ya kweli na muyazingatie. Wewe ambaye ni kichwa cha familia, hakikisha kwamba unamuongoza vema huyo mama ili muweze kwenda vizuri. Lakini kama baba hayuko upande huo sana, wewe mama, kwa nafasi ya usaidizi ulionayo, jitahidi kumkumbusha baba kuhusu maombi hata ya muda mfupi, ili ndoa yenu iweze kurejeana. Lakini jambo la pili, anzeni tena na neno la Mungu, toba na heshima ndani ya nyumba. Someni neno la uzima, heshima iendelee kutawala. Kumbuka, ukitaka kuheshimiwa wewe baba, wewe mama, hakikisha unamheshimu mwenzako. Ukimheshimu na yeye atakuheshimu automatically. Kwa hiyo sasa hakikisha kwamba neno la Mungu linazingatiwa, lakini fanyeni toba ya kweli na pia muwe na heshima ninyi kwa ninyi. Kwa mambo haya basi ndoa inaweza kutulia. Kumbuka kuna ukweli huu unaosema ya kwamba maombi yakizuiliwa, ndoa huanza kudhoofika kimya kimya. Kama Mungu hayupo kwenye hiyo ndoa, kama Mungu asipotambuliwa, maana Mungu anatambuliwa kwa maombi, kwa neno lake la uzima. Hayo mambo yasipuuzwe kwenye hiyo ndoa, hakikisha yanakuwepo tena na kuzidi, ili ile ndoa iweze kupona na udhaifu wake huo uweze kuondolewa. Kwa hiyo hili jambo la kwanza, maombi ya pamoja na ukaribu wa kiroho vinapoanza kupungua, ujue kwamba kuna dalili mbaya, na hiyo uishughulikie mapema. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo linaonyesha ni dalili ya kudhoofika kwa ndoa ni mazungumzo ya ndani yanapogeuka kuwa ukimya au ukali. Mazungumzo ya ndani yanapogeuka kuwa ukimya au ukali. Yaani mtu anaulizwa jambo, aidha analijibu kwa ukali au ananyamaza kimya, hasemi kitu. Hiyo ni dalili mbaya kwamba hii ndoa inadhoofika, hii ndoa inaelekea kusiko. Na hii dalili isiposhughulikiwa, mwishoni ni kutengana, jambo ambalo Mungu analichukia kabisa. Kwa hiyo sasa, mawasiliano yakiharibika, mioyo huanza kwenda mbali, hata kama watu wanaishi pamoja. Mawasiliano yale ya wanandoa yakikatizwa na ukimya, yakikatizwa na ukali wa kupindukia, kwamba mtu kule nje akikutana na marafiki zake wanaongea vizuri, akikutana na ndugu zake wanaongea vizuri, tena wanacheka mpaka wanagonga, lakini akifika nyumbani anakuwa mkali. Aidha akiulizwa kitu kidogo anaweza akajibu kwa ukali na ikaleta hata taharuki.
Kwa hiyo ikamsababisha hata yule mwenzi akawa ananyamaza kimya, kwa sababu anahisi akiuliza atajibiwa tena kwa ukali na mambo yataharibika zaidi. Kwa hiyo hiyo ni dalili mbaya. Ukimya, lawama na maneno makali huonyesha uchovu wa kihisia ndani ya ndoa. Kwa hiyo sasa ni lazima kuto kulaumiana, lazima kuto kununiana. Kununiana katika ndoa ni jambo baya. Wewe mama usimnunie mumeo, wewe baba usimnunie mkeo. Hiyo ni mbaya, inaharibu ndoa, inadhoofisha ndoa na inaweza ikapelekea mpaka ndoa kuvunjika. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba ndoa inawekwa vizuri. Naomba tusome Waefeso 4:29. Neno la Mungu linasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Kwa hiyo neno lolote lililo baya lisitoke kwa mwenzi kwenda kwa mwenzi. Neno lisilo na maana, lisilofaa, lazima likataliwe. Na hivyo ndivyo ndoa yenu itakavyokuwa njema, kwa sababu litakapotoka neno zuri lenye kumpa anayelisikia neema, litampa neema mwenzi wako. Litawapa neema familia, watoto, litawapa neema majirani. Kwa hiyo sasa maisha yatakuwa ni mazuri. Namna ya kurekebisha mapema hii hali: moja, rudisheni mazungumzo ya kweli, ya utulivu na ya kujenga. Lazima mzungumze, muwe na mazungumzo ya pamoja. Mwite mwenzako, mwambie nataka tuongee kidogo, mwenzangu, mke wangu nataka tuongee kidogo, mume wangu nataka tuongee kidogo, ili muweze kutatua changamoto ambayo iko katikati yenu. Kuzungumza lazima kufunguliwe, maana pasipo mawasiliano hakuna umoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ukweli mkuu unaosema ya kwamba maneno yakikosa neema, ukaribu wa moyo huanza kufa. Yaani maneno lazima yawe na neema, yawe mazuri, yawe ya kuvutia. Tunaambiwa kwamba maneno yetu yawe na munyu, tuyawekee munyu, yani chumvi, ili yakolee, yaweze kuwavutia wale wanaosikiliza. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana kuweza kujua ya kwamba unazungumza na nani, wakati gani, lakini unazungumza nini, na hicho kitu kinaweza kikaleta athari gani. Haya ni mambo ya kuzingatia kwenye mawasiliano, na mawasiliano ni ya lazima kwa wanandoa. Yasipokuwepo, ujue hapo umoja, ushirikiano, unyumba hautakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ama dalili ya tatu kuonyesha kwamba ndoa imeanza kudhoofika ni umoja wa nyumba unapoanza kupasuka. Umoja wa nyumba unapoanza kupasuka, kwamba kuna jambo hili ni la baba, yani hili ni la baba, jambo hili ni la mama. Hapa kuna gari la baba, alafu hili hapa gari ni la mama, na haviingiliani, sio vya kwenu. Umoja ukipasuka ni hatari. Kuna mradi huu hapa ni wa baba na huu hapa mradi ni wa mama. Kazi ya baba ni ya baba na kazi ya mama ni ya mama, havina uhusiano. Haya yanapotokea, hii ni dalili mbaya. Mnapokuwa na mambo kwa pamoja, inaonyesha umoja wenu, inaonyesha ndoa yenu, inaonyesha uhai wenu. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya nyumba inapopungua, dalili ya udhaifu wa ndoa huwa imeanza kuonekana. Yaani kwa sababu kama mmekaa tofauti tofauti, amani inaondoka. Maamuzi yakikosa umoja na migogoro ikizidi, nyumba huacha kuwa mahali pa pumziko. Unaona hiyo? Kwamba migogoro ikizidi inavunja umoja. Lakini pia Hata umoja wa maamuzi ni wa muhimu sana katika ndoa. Mnataka mjenge, mnakubaliana, mnazungumza, mnasema tujenge kwenye kiwanja fulani, ni cha kwetu, na tujenge nyumba yenye ukubwa huu. Unaonaje mke wangu? Unaonaje mume wangu? Kwa hiyo mnafanya kwa pamoja, lakini akianza kufanya mtu mmoja, umoja umevunjika. Na huo umoja ukivunjika unapelekea dalili mbaya. Hiyo ni kudhoofika kwa hiyo ndoa na inayopelekea hata ndoa kuvunjika. Kwa hiyo ni vizuri sana kama mambo yenu yakiwa kwa pamoja, hakikisha unafanya kwa umoja, hauko peke yako. Neno linasema ya kwamba si vema mtu huyu awe peke yake, tamfanyia na msaidizi. Msaidizi lazima ashirikishwe. Wewe baba, hata kama wewe ndio unayetoa fedha 100%, lazima mwenzako atashiriki, hata kwa mawazo, kwa kuombea. Maana wewe unaweza kuwa na hela lakini muda wa maombi huna, mama anao, atalibeba lile jambo vizuri. Mshirikishe mama. Na wewe mama, hakikisha kwamba mambo yako unamshirikisha baba vizuri. Maana pia wapo wanawake wenye fedha ambao wanaweza wakafanya maamuzi fulani yanayoathiri familia. Kwa hiyo pia mshirikishe baba. Mnapokuwa pamoja ndiyo nguvu yenu. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa hiyo hakikisha kwamba mnaungana kwa pamoja, maana hata mnayoyafanya ni ya kwenu wote. Usifanye jambo la peke yako maadamu upo kwenye ndoa, usifanye la kwako peke yako. Tuangalie Marko 3:25. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Kama kuna fitina ndani ya nyumba, hamna maelewano, hamna ushirikiano, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Kwa hiyo umoja wenu lazima utunzwe sana, umoja wenu lazima uhifadhiwe sana, umoja wenu lazima uenziwe ili mambo yaweze kuendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo kama ni kumchukulia mkeo kama kiumbe dhaifu, hakikisha unapata haya maarifa, mshirikishe, mshirikishe. Wewe mwanaume, wewe mama, mshirikishe huyo baba, maana hiyo ndio inawapasa watakatifu. Namna ya kurekebisha hilo, rudisheni maamuzi ya pamoja kuhusu familia, fedha na maisha ya nyumbani. Maamuzi ya fedha, maamuzi ya maisha ya nyumbani, maamuzi ya kifamilia yafanywe kifamilia. Sio nawapeleka watoto kwenda kufanya shopping, baba hata ajui, mama hata ajui. Hapana, fanyeni mambo yenu kwa pamoja, msilete ugomvi mbele ya watoto wenu. Lakini pia jengeni tena roho ya ushirikiano badala ya kushindana na kulaumiana. Kumbe inatakiwa kujenga roho ya ushirikiano, msilaumiane, rekebishaneni kwa upendo na kwa upole. Kile jambo ambalo ungependa kumwambia mwenzako liseme kwa utaratibu mzuri ili liweze kuleta neema. Na ukweli ni kwamba nyumba haivunjwi kwanza kwa nje, huanza kupasuka kwa ndani. Kama nyumba ikipasuka kwa ndani, hiyo haina kizuizi, na ndani ni mioyoni mwenu. Hakikisheni kwamba mnakuwa wamoja, ule umoja usipotee. Bwana Yesu asifiwe. Na tunafahamu ukweli kwamba maji yanayoingia ndani ya meli ndiyo yanayozamisha meli, sio yale yaliyo nje ya meli. Yale yaliyo nje ya meli, meli inaelea juu yake, lakini yale yakipata nafasi ya kupenya ndani ya maji, hiyo meli lazima izame. Kwa hiyo hakikisheni mnalinda ile clue yenu, ule umoja wenu, hakikisheni mnaulinda kwa gharama yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ama dalili ya nne ni kusameheana na kuchukuliana kunapopungua. Yaani pale ambapo kusameheana kwenu na kuchukuliana kwenu kukipungua, ujue kwamba hiyo ni dalili ya udhaifu wa ndoa.
Maana kama haumsamehe mwenzako, kama haumchukulii mwenzako jinsi alivyo, ujue kwamba hiyo ndoa iko ukingoni. Kwa hiyo lazima kumsamehe, haijalishi ni kosa gani. Lazima kumchukulia, haijalishi yuko namna gani, ili kuweza kusaidiana mpaka kufika kule ng'ambo. Hatuishi milele, tunaishi kwa miaka michache. Kwa hiyo lazima uweze kuwa na nafasi na mwenzako, kumsamehe na kumchukulia jinsi alivyo. Makosa yakibaki moyoni, uchungu huanza kula upendo polepole. Yaani kama unahesabu makosa tangu uchumba, unahesabu aliwahi kunifanyia hivi, aliwahi kunifanyia hivi, aliwahi kunifanyia hivi, unayahesabu kama vile umeyapangilia hoja za kwenda kugombea ubunge. Haifai kabisa. Lazima kusamehe na kumchukulia jinsi alivyo, maana huyo ni wako, ni wako wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa huumia sana pale wanandoa wanapoanza kuhesabu mabaya badala ya kujenga upya. Hapo ndoa huwa inazama majini, inagharikishwa. Kama wanandoa wanayahesabu mabaya na kuhakikisha ya kwamba wanayaweka mbele ya huyo mtu kila kikao kinapofanyika cha usuluhishi, makosa yote yanaletwa. Kikao cha usuluhishi, makosa yote yanaletwa. Hapana, hiyo ni dalili mbaya. Hakikisha kwamba unasamehe na unayafuta moyoni. Tizama mambo mapya yaliyojitokeza, acha kuangalia ya nyuma. Haya yanakutia uchungu wewe mwenyewe na yanaweza kukupelekea kumtendea Mungu dhambi ya kuachana, maana Mungu anachukia kuachana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Wakolosai 3:13. Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Yaani hata kama una sababu ya kumlaumu mwenzio, mume wako, mke wako, kama Bwana alivyotusamehe, na wewe msamehe pia. Huo ndio upendo wa Kristo. Na kama ukiwako ndani yetu huo upendo wa Kristo, na sisi tutafanya hayo hayo ambayo Kristo aliyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna ya kurekebisha mapema, shughulikieni majeraha ya moyo mapema kabla hayajageuka uchungu. Pale jambo linapotokea, lizungumzeni, lisafisheni, na mkisha lizungumza liache. Usilishikilie wewe mwanandoa, liache kabisa, lifute, anza kuangalia yajayo. Fuata ule usemi wa Kiswahili unayosema ya kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Bora kushikilia hivyo ili kuwa na amani ya moyoni na kuweza kumtukuza Mungu wako. Lakini pia ombeni na toeni msamaha kwa unyenyekevu na kwa kweli. Toa msamaha kwa unyenyekevu na kwa kweli. Usiwe msamaha wa kinafiki. Nimekusamehe lakini, nimekusamehe lakini sitasahau. Hapana, samehe na tuendelee kuganga yajayo. Usiyafanye kuwa sehemu ya kumbukumbu zako ambazo zinaweza zikawa zinakuletea shida na wakati mwingine ukashindwa kufanya upendo ulio wa dhati kwa mwenzio. Kwa hiyo samehe. Ukweli ni kwamba msamaha unapokosekana, umbali wa moyo huongezeka. Yaani kwamba mtu anaweza akawa anaishi na mwenzake chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini walishaachana siku nyingi kwa sababu hajawahi kumsamehe. Msamehe mumeo, msamehe mkeo, ili muweze kusonga mbele pamoja. Kwa hiyo jambo hili la kusameheana na kuchukuliana lisipungue kwenu. Dalili ya tano na ya mwisho, wanandoa wanapochelewa kukubali hali na kutafuta msaada. Wanandoa wanapochelewa kukubali hali kwamba wako vibaya na kutafuta msaada, yaani kwamba wanapochelewa kuona kwamba sisi hatuko sawa. Unajua, kuomba msaada ni kuomba ushauri wa mtu mwingine ili aweze kuja kuwasaidia, azungumze hilo jambo ambalo mnalipitia. Maana kila mmoja ana mtazamo wake, kila mmoja anaona tofauti na mwenzake anavyoona. Kwa hiyo mkigundua kwamba hapa tunatofautiana mimi na mwenzangu, ombeni msaada ili muwezeshwe, yumkini na mchungaji, mzee wa kanisa au rafiki ambaye ni mwamini. Hakikisha kwamba ni mwamini ili akushauri vizuri. Usije ukaenda kwa rafiki ambaye anakuambia kwamba mwenzako akimwaga mboga we mwaga ugali. Hapana, huyo sio mshauri. Hakikisha unatafuta mtu mwenye kujawa na hekima ya kimungu na Roho mwenyewe ashuhudie ndani yako kwamba huyu ndiye atakayeweza kutusaidia kwenye ndoa yetu. Kwa hiyo hiyo italeta afya sana na ustawi kwenye familia. Kwa hiyo wanandoa wanapochelewa kukubali, lazima kukubali kwamba hapa tunahitaji msaada na kutafuta msaada. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo linaweza kuonekana mapema, lakini ndoa huzidi kudhoofika watu wanapokaa kimya. Yaani kimya kile ni kibaya, tatizo dogo linakuwa kubwa. Ndio ule mfano niliotoa mwanzoni kwamba shimo dogo la kwenye barabara linakanyagwa na magari na masemitrela, linakanyagwa na mabasi na magari madogo, linapanuka linapanuka, mwishoni linakata ile barabara kabisa, inakuwa korongo kubwa, kwa sababu halikushughulikiwa. Lakini likishughulikiwa, magari yanaendelea kupita yakiwa spidi bila tatizo lolote. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapoona kwamba kuna shida, omba msaada, piga yowe, sema baba mchungaji, mama mchungaji, naomba uje utusaidie, hatuko vizuri na mwenzangu. Ita kikao, fanya suluhisho, zungumza na yeye azungumze, mwekwe vizuri, muendelee kusonga na maisha. Kwa hiyo kama hilo alipo, mnakaa kimya huko ndani, ujue hii ni dalili mojawapo ya ndoa kudhoofika na inaweza kuelekea kuvunjika. Kuchelewa kutafuta msaada huifanya hali ndogo kuwa jeraha kubwa. Naomba tuangalie Mithali 15:22. Pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri huthibitika. Kwa hiyo ushauri ni muhimu hata kwenye hiyo ndoa yako. Tunaweza kurekebisha namna gani hili jambo? Kubalini hali halisi mapema bila kuisitiri kwa sura ya nje. Yaani watu wakija mnacheka mnacheka kama hamna shida kabisa. Hiyo inatakiwa iwe hivyo, lakini msichelewe kwenda kumuona mshauri. Sio lazima kila mtu ajue kabisa nyie hamko vizuri. Mnaweza mkawa mnaficha, lakini pia muweze kuwa wazi kwa mshauri wenu ili kuweza kutunza hayo mahusiano yenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tafuteni ushauri wa kiroho na msaada wa mapema kabla mambo hayajawa mazito. Usife na tai shingoni. Usife na tai shingoni. Sema usikike. Kuna msaada. Wapo wengi waliokuwa katika hali kama ya kwako, na walipohudumiwa, waliposhauriwa kwa wingi wa mashauri, mambo yao yalikaa vizuri na ndoa zao zikaanza kwenda safi. Usitake kujinyonga, usitake kujiua. Wewe tengeneza, omba ushauri, omba msaada wa kiroho, omba maombezi ili uweze kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Na mshauri ambaye ni mchungaji, mshauri ambaye ni Mkristo ni mzuri zaidi, kwa sababu baada ya kuwashauri kwa neno la Mungu atawaombeeni pia na ninyi mtakuwa salama. Kwa hiyo ukweli ni kwamba ndoa nyingi hupona mapema kama ukweli utakubaliwa mapema. Yaani kama mkikubali kwamba hamko sawa mapema, mnaweza mkainusuru hiyo ndoa.
Bwana Yesu asifiwe. Tujue ya kwamba ndoa ya Kikristo ni agano la kudumu mbele za Mungu. Lakini pia ndoa ni mahali pa kuishi pamoja tu. Ndoa si mahali pa kuishi pamoja tu, bali ni umoja wa maisha ya kiroho, kihisia na kifamilia. Naona hiyo, lazima hisia zenu ziunganishwe, familia iunganishwe, roho zenu ziunganishwe katika familia. Sio mahali pa kuishi pamoja tu kwamba baba amekuja, baba ameondoka. Hapana, kuwe kuna connection. Tujue baba kaenda wapi, baba anafanya nini, baba anapitia nini, baba anahuzunishwa na nini leo, baba anafurahishwa na nini leo, mama vile vile. Kwa hiyo ni mahusiano ya kihisia, kijamii, kiroho, kifamilia, mahusiano hayo. Kwa hiyo dalili ya kudhoofika kwa ndoa hazipaswi kubezwa, lazima zishughulikiwe mapema kikamilifu. Kile kinachoonekana kidogo leo kinaweza kuwa ufa mkubwa kesho kama hakitashughulikiwa mapema. Kwa hiyo ni lazima mambo kama haya yashughulikiwe kama tulivyozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuwageukie wanatheolojia jinsi wanavyosema. Ninaye mwanatheolojia anayeitwa Paul David Tripp. Hii ni katika kitabu chake cha What Did You Expect? Nini ulichotarajia? Redeeming the Realities of Marriage, kwamba kukomboa kweli za ndoa. Katika kitabu cha What Did You Expect? Nukuu yake inasema, as long as we are two sinners living in a fallen world, there will be work to do. Kwamba madam sisi ni wenye dhambi wawili ambao wanaishi katika dunia fallen world, kuna kitu ama kuna kazi ya kufanya. There is work to be done. Yani, there will be work to do. Kwa hiyo sasa sisi kama ni wadhambi wawili tulioko hapa duniani, tena dunia hii iliyoharibika, iliyoanguka, tuna jambo la kufanya, jambo la kushughulikia. Mambo muhimu katika nukuu hii ni kwamba ndoa haiwi imara yenyewe bila juhudi. Lazima kuwe kuna juhudi za kimakusudi ili ndoa iweze kuwa imara. Lakini pia wanandoa wanapaswa kuendelea kujenga. Lazima kuendelea kumrekebisha mwenzako, umchonge kama wewe unavyopenda awe, na yeye akuchonge kama yeye anavyopenda wewe uwe. Na katika mchongo huo muhakikishe kwamba Yesu anatukuzwa, ni vile ambavyo Yesu anataka ndoa yenu iwe. Msingi wenu uwe huo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pia kusamehe, kusikiliza na kurekebisha mapema ni kazi ya kila siku. Hivi ndivyo ambavyo we have a work to do. We have a work to do. Yani hivi ndivyo ambavyo tuna kazi ya kufanya. Tunaye mwanatheolojia mwingine Gary Thomas katika kitabu chake cha Sacred Marriage, sadaka katika ndoa, na anasema what if God designed marriage to make us holy more than to make us happy? Yani kwamba vipi kama ikiwa Mungu alitengeneza ndoa iwe sehemu takatifu badala ya kuwa sehemu ya kutufanya sisi kuwa na furaha. Yeye anatoa nukuu inayosema kwamba Peter tells us that we should improve our marriages so that we can improve our prayer lives. Yaani kwamba Petro anatuambia kwamba tunapaswa kuboresha ndoa zetu ili tuweze kuboresha maisha yetu ya maombi. Unaona hiyo? Kwamba maombi hayako vizuri kama ndoa zetu haziko vizuri. Kudhoofika kwa ndoa huathiri hata maisha ya kiroho. Kwa hiyo wewe utakuwa unawasiliana vipi na Mungu wako kama maombi yameblokiwa? Hamna mambo ya kiroho hapo. Lakini maombi ya wanandoa na hali ya ndoa yao huenda pamoja, kwamba Vile mnavyohusiana katika ndoa pamoja na maombi yenu mnayoyafanya mbele za Mungu vinaendana pamoja. Kwa hiyo ni lazima kuvifanyia kazi kabisa. Kwa hiyo kurekebisha ndoa mapema kunahitaji kushughulikia mahusiano ya ndani ya nyumba. Kwa hiyo mahusiano lazima yawe vizuri ili tuweze kusonga mbele. Kumbuka ya kwamba liko andiko linalosema ya kwamba wanaume lazima tupatane na wake zetu ili maombi yetu yasizuiliwe. Kwa hiyo patano letu na wenzi wetu, patano letu katika familia zetu ni la muhimu sana. Na tunaambiwa kwamba kama ikiwa kuna tofauti kati ya wewe na ndugu yako, iwe ni mwamini mwenzako, iwe ni mtu wa mataifa, yani hamjapatana, mko tofauti, na umebeba sadaka unataka kwenda kuitoa mbele za Mungu, unapaswa uiache kwanza sadaka yako ukapatane na yule ndugu yako, alafu ndipo uweze kupeleka sadaka mbele za Bwana. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana kuweza kuhakikisha ya kwamba tunajali sana swala la mapatano ya wanafamilia, wanandoa, maana sisi ndo tuko pamoja kwa karibu zaidi na kila siku kuliko watu wengine. Kama Mungu anaweza kusisitiza mambo ya watu wengine huko nje, sisi ni zaidi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunatunza mahusiano na baraka ya Mungu inaweza kuendelea kumiminika katika hali yetu ya kiroho kuendelea kuwa bora zaidi ili kuweza kusonga mbele. Katika kuhitimisha, ndoa ya Mkristo huanza kudhoofika pale ambapo maombi ya pamoja yanapungua, pale ambapo mawasiliano ya moyo yanaharibika, yani hamuwasiliani vizuri, pale ambapo umoja wa nyumba unapotea, kila mmoja kivyake, kila mmoja kivyake, hapo mawasiliano yanaharibika. Pale ambapo msamaha na kuchukuliana kunapopungua, pale ambapo msamaha wa mapema, msaada wa mapema hautafutwi, pale ndoa ni dhaifu. Tunaweza tukasema ndoa ni dhaifu. Dalili hizi zikipuuzwa hugeuka majeraha makubwa ya kiroho, kihisia na kifamilia. Kwa hiyo lazima kuto kupuuza, lakini zikitambuliwa mapema, ndoa inaweza kurekebishwa kabla haijaharibika zaidi. Kwa hiyo tuna jambo la kufanya, pendwa mtazamaji wa Sibuka TV na Lindi FM. Kwa hiyo ndoa ya Mkristo haipaswi kusubiri kuvunjika ndipo ishughulikiwe. Hapana. Wala hekima tena hekima ni kuona mapema na kuchukua hatua mapema ili kuweza kuinusuru ndoa. Maombi, mazungumzo, msamaha na ushauri wa kiroho vinaweza kuiokoa ndoa mapema. Yaani kama tukiwa tuna mazungumzo, kama tukiwa tuna maombi, kama tukiwa tuna msamaha, kama tukiwa tuna ushauri wa kiroho kutoka kwa viongozi wetu wa kiroho, tunaweza tukainusuru ndoa yetu mapema. Pendwa mtazamaji wa Sibuka TV, ulikuwa nami Mchungaji Richard Michael Mmasi kutoka Singida niliyekuletea mafundisho haya. Kumbuka ya kwamba swali tutakalokwenda kulijibu wiki ijayo ni je, ni sababu zipi zinazofanya wanandoa wengi washindwe kurekebisha ndoa yao mapema hata wanapoona dalili za udhaifu? Yaani kuna wanandoa ambao wameona hizi dalili lakini kurekebisha wanashindwa. Tutakwenda kuangalia hizo sababu za wanandoa wengi kushindwa kurekebisha ndoa zao mapema hata wanapoona dalili hizi za udhaifu wa ndoa, na tutaenda kuona ni nini cha kufanya ili kuweza kufanya marekebisho. Kwa hiyo mwalimu, tumshukuru Mungu.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki.
EAGT. Sibuka TV.